Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Phyllis Madara, mume wangu anaitwa Andrew Madara. Niliokoka nikiwa kijana, hatimaye Mungu akanitunza, nikafanya harusi nikiwa kijana, nikaingia kwa ndoa na nikawa nimeanza safari ya kuweza kupata watoto. Mtoto wa kwanza sikuwezeshewa kumzaa, alitoka mapema. Hatimaye nikampata mtoto wa pili ambaye kwa sababu ya kuvuja damu alimaliza kwa tumbo miezi 11. Ndio hatimaye nikampata. Singeweza kuelewa ya kwamba ni wakati upi ambao nitamzaa, kwa sababu wakati ambapo nilikuwa natarajia kumpokea singeweza kumpokea kwa sababu ya kuvuja damu, na unapovuja damu unarudi nyuma, na ikawa ni ngumu kwangu, lakini hatimaye Mungu aliweza kuniwezesha nikaweza kumpata mtoto huyo. Hatimaye baada ya miaka 3 nikakuwa ujauzito wa mtoto mwingine, na huyo mtoto naye katika hiyo safari yangu ya kuanza uzazi si kuelewa nina shida gani. Nilifikiria huenda ni changamoto tu ambazo wamama wanapata, ila zangu nazo zimezidi. Nilipokuwa ujauzito wa mtoto wa pili, miezi 5 hivi daktari akaniambia kwamba niende Kenyatta kupimwa. Ilikuwa vigumu kwangu. Wapendwa, wakati ambapo nilichukua safari kwenda Kenyatta, nilipofika Country Bus baada ya kushuka ilikuwa vigumu kwangu kutembea kwa sababu tayari mtoto alikuwa ameshuka anataka kuanguka na ako 5 months. Ilikuwa ngumu, lakini Mungu alinisaidia nikafika kule ambako nilikuwa naenda kupumzikia. Hatimaye nikaenda kumuona daktari kule ambako nilikuwa nimetumwa Kenyatta. Nilipofika kule, mambo ambayo daktari alinielezea, daktari wa wamama, mambo ambayo alinielezea yalikuwa mambo ya kushusha moyo. Alinielezea ya kwamba siwezi nikamzaa tu mtoto kama amekamilika, huenda iwapo ni kuzaa naweza beba mimba miezi 9 na nizae tu vitu hivi hivi ambavyo si mtoto, ama akuwe yellow baby, ama nikimzaa iwapo ni mtoto amekamilika atakufia hapo hapo, na iwapo atabahatika kukua atakuwa na abnormal growth. Lakini daktari aliponielezea hivyo, sasa ikawa nirudi nyumbani na kila mwezi nitakuwa nikienda Kenyatta kufanyiwa kile ambacho kinaitwa Coombs test, hadi kubainisha iwapo damu ya mtoto imechanganyika na yangu. Na ilikuwa ngumu kwangu kwa sababu safari ambayo nilikuwa nayo kufika Kenyatta na kurudi ilikuwa ngumu kwangu, singewezeshewa. Kwa hivyo huyo mtoto tuliweza kumtumainia Mungu, tukaweza kuomba pamoja na mchungaji pamoja na wapendwa wengine ambao walijua hali ambayo tulikuwa tunapitia. Hatimaye ilipofika wakati wa kuzaa, maana aliniambia niende Kenyatta. Ilipofika wakati wa kuzaa, mimi niko katika maeneo ya Butere. Nilienda Butere nikiwa na imani ya kwamba Mungu ananipa mtoto ambaye amekamilika. Na kwa kweli ilipofika wakati wangu wa kujifungua, nikajifungua mtoto ambaye amekamilika. Nilipomtazama nikaona ana vidole, ana mdomo, ana kila kitu ambacho mtoto anapaswa kuwa nacho. Nilimshukuru Mungu. Nikasema kwamba hakika Mungu unaweza. Katika kukua kwake nilifikiria kwamba huenda atakuwa akili punguani ama hata kuwa na kukua kwa usawa jinsi daktari alivyosema, lakini Mungu ni wa ajabu. Mtoto amekuwa ako form 4 sasa hivi, na tulimuita jina wakati huo Esther Miracle. Mungu pia tukamtumainia Mungu kuweza kupata mtoto mwingine, na huyu baada ya kupata huyu ambaye nilituma Kenyatta, tulimaliza miaka 11 kwa sababu tulikuwa na safari ngumu, safari ambayo mwili wangu ulidhoofika. Kwa hivyo tukaamua tukae miaka 11 ndiposa tukaweza kutarajia mtoto mwingine. Kwa hivyo baada ya miaka 11 tulitarajia Mungu ya kwamba aweze kutuwezesha kuweza kukua na mtoto mwingine, na nikawa ujia mzito. Hiyo nayo ilikuwa ya ajabu, lakini nataka kumshukuru Mungu ya kwamba baada tu ya mwezi mmoja nilianza na majuma mawili nikawa ni mdhaifu sana, lakini nikavumilia. Mwezi mmoja ukafika, ndipo enda hospitalini wakaniambia kwamba sasa mama, kuanzia leo utakuwa na total bed rest. Yaani una ujauzito wa mwezi mmoja, unaambiwa kwamba utakuwa na total bed rest. Ilikuwa wakati mgumu. Kwa hivyo nikaamua kutii maagizo ya daktari kwa sababu nilielewa safari yangu ya kupata watoto ni ngumu. Nikatii, nikalala chini.
Katika hali yangu ya kulala chini haikukuwa rahisi, ilikuwa ngumu kulala chini kuanzia asubuhi hadi jioni, kesho yake hivyo hivyo mpaka miezi 9 ziishe, ilikuwa ngumu, lakini Mungu alinipa neema. Kwa hivyo basi mimba hiyo ilikuwa kufikia miezi 4 hivi, ikawa sasa ni hatari, ikawa ni ngumu kwa maisha yangu. Ikawa ikifika asubuhi unashukuru Mungu, asante Mungu nimefika asubuhi. Ikifika jioni unashukuru Mungu, unasema asante Mungu imefika jioni. Ilipofika miezi 5 ikawa sasa hewa inaanza kupungua. Na hewa ilipoanza kupungua, nilipoenda kwa hospitali wakanipima wakakuta ya kwamba sina damu. Na damu yangu ni ngumu, damu yangu ni O negative. Na wakati huo sasa niko ujamzito na nimetambua ya kwamba nimebeba watoto mapacha. Haikuwa safari rahisi. Sasa ikawa ya kwamba nikae hospitalini ama nikae nyumbani. Na kwa muda mfupi ambao nilikaa nyumbani kwa hiyo mwezi wa 5, sikuwa ninalala, mchungaji hakuwa analala kwa sababu hewa kila wakati inapungua. Kila wakati hewa inapungua, kila wakati hewa inapungua. Alikuwa anakaa kama amesimama kupepeta. Lakini sasa ikawa imezidi, siwezi kukaa nyumbani. Ikabidi anipeleke hospitalini. Na kule hospitalini inafaa nisaidiwe kwa oxygen. Kwa hivyo ilikuwa nikienda hospitalini wananiwekea kwa oxygen. Ikafika wakati ambapo hospitali ya Butere niambia sasa huyu mgonjwa amezidi hapa, apelekwe Kakamega. Ilikuwa hali ya kushusha moyo. Ilikuwa hali ambayo hata ni Mungu tu pekee ambaye alikuwa ananisaidia. Kwa hivyo ningewekwa kwa oxygen ya Butere, nikitolewa hapo ninawekwa kwa oxygen ya ambulance. Nikishafika Kakamega ninatolewa kwa oxygen ya ambulance, ninawekwa kwa oxygen ya Kakamega. Ilikuwa hivyo hivyo, ilikuwa hivyo hivyo. Yaani ni kama lisali moja sasa kuisha ni Mungu. Dakika moja kuisha unashukuru Mungu, sasa hapa nishaishi. Lakini wapendwa, Mungu ni mwaminifu. Mungu alinisaidia. Ilikuwa hivyo hivyo mpaka ikafika mahali sasa niishi Kakamega. Na nilipoishi Kakamega ikawa ni kila wakati wananiweka kwa oxygen, kila wakati wananiweka kwa oxygen. Walifika mahali wakachoka na mimi. Ninakumbuka kuna wakati nilianza kuzimia, na daktari aliyekuwa kwa zamu pamoja na hao wauguzi wakatoweka mahali ambapo nilikuwa, wakaniacha. Kwa hivyo niling'ang'ana hivyo, nikang'ang'ana hivyo, lakini Mungu wa rehema akanisaidia hadi nikarudia hali yangu ya kawaida. Sasa waliporudi wakatambua kwamba sijakufa. Daktari nakumbuka alinielezea kwamba mama, si kupenda kwangu, si kupenda kwangu ni kuache, lakini imebidi. Sijui walikuwa wameelewana namna gani, sijui adui alikuwa anataka kuniangamiza wakati huo, sielewi. Lakini hatimaye akanirejesha kwa oxygen. Kwa hivyo iliendelea hivyo, wapendwa wakiomba pamoja na mimi, mimi mwenyewe nikijiombea, lakini sikukuwa na uwezo wa kuomba kwa sauti. Nilikuwa ninaomba polepole, na kitu ambacho nilikuwa nasema, ninakataa roho wa mauti. Wakati wote nilikuwa nazimia, nikirejea ndani mwangu ninajizungumzia kwamba ninakataa roho wa mauti, lazima nitajifungua hawa watoto. Kwa hivyo iliendelea hivyo hivyo mpaka wakati ambapo tuliona madaktari wa Kakamega wamechoka na mimi, kwa sababu wakati ambapo inahitajika waniweke kwa oxygen wanatoroka. Sasa mume wangu akawasihi ya kwamba waniruhusu nirudi na yeye nyumbani. Hatukurudi na yeye nyumbani, alinipeleka Mumias. Na nilipofikishwa Mumias pia ikawa kila wakati ninawekwa kwa oxygen ya Mumias. Na ninakumbuka vizuri katika hayo mapito ambayo nilikuwa napitia, mara nyingi hali zilikuwa zinanionyesha ya kwamba ni vigumu mimi kuishi. Kuna wakati ninakumbuka saa 9 nilikuwa nimesimama, nikaona jeneza langu saa 9 mchana, nikaona jeneza langu, nikajiguza, nikashangaa, ninaota ama nini, mimi ni mzima. Lakini nikaambia Mungu haiwezekani, mimi sitaingia kwa hilo jeneza. Nikakataa ndani mwangu, sikuwa na nguvu za kukataa kwa nguvu, lakini ndani mwangu nilijizungumzia ya kwamba ninakataa, sitaingia kwa hilo jeneza. Na ninakumbuka pia kuna wakati hata niliona kaburi langu na nikaona kaburi la mtoto wangu, na ndani mwangu nikasema kwamba ninakataa, sitaweza kuingia kwa hilo kaburi. Ninakumbuka mara wakati ambapo nilifikia sasa Mumias, wakati wa mwisho mwisho, nakumbuka ni aliyekuwa akinisaidia alinichukua kwenda kunipeleka nje, lakini nilipofika kule na nikaanza kuzimia. Na nilipoanza kuzimia, wauguzi walitoka huko wakanibeba, wakanirejesha kwa nyumba na wakaniweka kwa oxygen. Ninakumbuka ungeniweka kwa oxygen naweza ona kila ambacho kinaendelea, naweza sikia kila ambacho wanazungumza. Nakumbuka waliponiweka kwa hiyo room wakaniweka kwa oxygen, daktari alikuja Niangalia, akaanza kuharakisha, nikaona tu anaambia fanyeni haraka haraka, hatutaki tupoteze watu watatu, hawa ni watu watatu, angalau tuokoe mmoja, fanyeni haraka haraka. Kwa hivyo wakaniandaa haraka, na kumbuka sina damu na hawawezi wakanipeleka kwa theater kama sina damu. Damu yangu haiko Kakamega, damu yangu haiko Kisumu, damu yangu haiko Bungoma, na ili hali inahitajika niwe ninapelekwa theater. Wakinipasua niwe nina damu standby ambayo itanisaidia, lakini damu yangu haiko. Ilikuwa wakati mgumu wapendwa, lakini Mungu yuko. Mungu yuko, Mungu ukimtumainia yuko. Kwa hivyo daktari akawaambia, wakaniandaa, wakanipeleka kwa theater. Nilipofika kwa theater niliona uwepo wa Mungu umejaa. Na kwa sababu hiyo ndio ilikuwa hurdle ya mwisho kulingana na matukio ambayo nimekuwa nikipitia, yale ambayo nilikuwa naona. Yaani huo ndio ulikuwa wakati wangu wa mwisho wa kuishi ama kufa. Lakini wapendwa, Mungu ni mwaminifu. Nilipofika pale kwa theater nikaona uwepo wa Mungu. Daktari aliyenishughulikia akaniuliza iwapo ninajua kuomba, nikamwambia ninajua. Hatimaye mambo yaliyoendelea siwezi kujua. Lakini jambo kuu ambalo Mungu alinitendea ya kwamba baada ya kutoka kwa theater nilikuwa na watoto wangu wawili, msichana na kijana. Kijana anaitwa Jafeth Joyson Mshindi, msichana anaitwa kwamba Hope Oano Banis. Na nikashukuru Mungu kwa sababu Mungu hivyo ndivyo alinitendea. Na nataka niseme hivi ya kwamba safari yako ya uzazi ikiwa ngumu, Mungu aliyenitendea atakutendea pia wewe, kwa sababu alinisaidia. Mungu amenisaidia. Nina watoto wanne ambao wote ni muujiza kwangu, wote wametoka kwa Bwana, na hivyo basi ninashukuru kwa sababu Mungu alinisaidia. Asante, ninawashukuru. Kuwa hospitalini na jinsi vile nimesema kwamba sikuwa nakula kitu chochote. Auji mchungaji angenipa kwa kijiko na ipoe kwanza ndio nimeze polepole, na hata hivyo haitakaa kwa tumbo, itatoka wakati huo huo. Kwa hivyo ilifika wakati nikawa mdhaifu sana, kwa sababu kwa majuma matatu sikuli, ninatapika. Nilikuwa mdhaifu sana kiwango ambacho kama nimelala nikiangalia huku, mchungaji asipokuja kunipendua nitabaki hivyo, na iwapo nataka kuamka ataniamsha, na akiniachilia nitaanguka chini. Kwa hivyo angeniamsha, anishikilie, labda anipeleke mahali ambapo ninahitaji, tena akuje anilalishe. Ilikuwa hivyo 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 hivyo, na huku nje kwa sababu ndio mtoto mimba ya kwanza, mambo inaongelewa, oh, mchungaji ameoa msichana ambaye ana ukimwi, ujue 2000 ukimwi ilikuwa bado inatisha watu, si kama siku hizi. Oh, ameoa msichana wa ukimwi, mtu mgonjwa huyo atatuua hapa, sijui nini. Watu waliongea mambo mengi, mambo ya kuvunja moyo.
Wow.
Lakini nataka kushukuru Mungu kwa ajili ya mume wangu. Hakika ameokoka.
Amen.
Alinitia moyo, alikuwa anaomba pamoja na mimi, ananilisha. Ninakumbuka kuna siku moja alikuwa ameniachia msichana mmoja kunitunza akiwa ameenda kufanya uinjilisti. Huyo msichana kuna mtu alikuja kumtoa hospitalini ya kwamba asiningoje kwa sababu hajui naugua ugonjwa gani, naweza kumwambukiza, akaenda akaambukiza watu wengine. Kwa hivyo mchungaji akawa ameenda na huyu msichana pia ameenda, na nikabaki hapo. Na nakumbuka vizuri sana, kwa hiyo room nilikuwa na mtoto mwingine msichana. Huyo msichana alikufa nikiwa hapo, singeweza kutoka. Kwa hivyo tulikaa muda mrefu nikiwa niko na maiti, lakini singeweza kuamka kwa sababu ningeamshwa wapo mchungaji amekuja kuniamsha, na msichana ambaye ameniachia nitunze ametoweka. Lakini Mungu ni mzuri.
Hivi unalala pale unajua vizuri kwamba huyu ambaye huyu
Niko na yeye kwa kitanda kingine amekufa.
mko naye kwa room moja hivi.
Tuko na yeye kwa room moja watu wawili, lakini singeweza kutoka kwa sababu sikukuwa ninatembea.
Mama, umepitia mambo mengi.
Lakini Mungu ni mwaminifu.
Mungu ni mwaminifu mama, nashukuru sana. Yaani kwa kweli Mungu ni mwaminifu sana sana sana. Wakawa wanasema kwamba wewe una ukimwi, umeoa msichana tu ambaye yeah.
Au katu kameisha. Na yenyewe nilikuwa nimeisha, nilikuwa nakaa kama katoto kwa sababu ni sikuli, ninavuja damu kwa sababu baada ya hiyo nikaanza kubleed kila wakati, kidogo tu una bleed. Sasa ikawa hata kibuyu ya lita 5 siwezi beba, ni kizito kwangu, nikikibeba niko chini. Sasa ikawa tu ni kulala. Safari ya bed rest nilianza tu kwa mimba ya kwanza. Lakini Hata hivyo Mungu ni mzuri,
Ni Mungu ni mzuri mam, kwa kweli.
amenipa watoto.
Amen. Amen. Kuna lile ambalo miezi kwa kweli imekuwa ni safari ndefu, maana mimba ya kwanza ndio hiyo ikatoka, ya pili ndio hiyo miezi 11 kwa tumbo. Wa mimba ya tatu ambao ulipata watoto wawili kwa pamoja kwa mpigo, inakuwa ni kwamba madaktari wanapendekeza uende bed rest.
Daktari walipendekeza nianze bed rest nikiwa na hiyo mimba mwezi wa kwanza, na nilianza kukua mdhaifu nikiwa na hiyo mimba ya majuma mawili, nikaanza kuwa mdhaifu. Lakini sasa ilipofika mwezi, kwa sababu singeweza kutulia kule nyumbani, nilipoenda hospitalini ikawa daktari sasa wananishauri iwapo nitafaulu hiyo safari ya kujifungua huyo mtoto lazima nianze bed rest. Kwa hivyo nikaanza mwezi wa kwanza total bed rest.
Wale ambao unaweza nimeomba kwamba ukae kidogo kabla huja. Wale ambao unaweza pengine wanapitia changamoto za namna hii. Kuna watu ambao wengine hata huchukua muda sana kabla hata hupata mtoto. Wewe ulichukua muda, ulimpata ndio, lakini akawa huwezi, I mean, mimba ilitoka, huwezi mbeba, na hiyo ikawa ni mapigo mapigo na changamoto na mapito na mapito ya namna hiyo.
Siwezi mbeba.
Ni kitu gani ambacho unaweza kusema kwamba ulijifunza kutokana na hiyo, na ni lipi ambalo unaweza kuambia kanisa la leo, dada zetu katika siku za leo? Maana nahisi kwamba una himizo fulani ambazo unaweza kueleza dada zetu ambao pengine na wale ndugu zetu ambao wanaoa saa hizi, kwa sababu sisi tukioa na ndugu zetu wakioa wana matarajio kwamba kesho kulingana na timing yangu nitakana hao wamepata ujauzito huu na hao wamejifungua hivi na masuala kama hayo. Ni kitu gani unafikiria kwamba kiliwasaidia sana kujisitiri kwa pamoja, baba akakukubali hivyo hivyo pamoja na yale maneno yaliyosemwa, bado yeye aliyapuuza na akakukumbatia kama mke wake? Ni kipi ambacho unaweza kutueleza kidogo mama yetu?
Nafikiri jambo ambalo lilitusaidia ni kuweza kukuwa na imani kwa Mungu.
Amen.
Jambo la pili, sisi wenyewe tulikuwa waombezi.
Amen.
Mume wangu ni mwombezi, mimi mwenyewe ni mwombezi.
Amen.
Na hayo yalitusaidia katika safari yetu ya ndoa, kwa sababu ilikuwa ngumu huyu mtoto wa ama hii mimba ya tatu ambayo sasa ni ya pili kwa watoto walioko sasa hivi.
Mm. Mm.
Nilipoenda Kenyatta walinielezea kwamba rhesus factor za mume wangu na zangu ziko tofauti.
Mm.
Ndio kwa sababu nikishika mimba ni vigumu sana kuzaa mtoto ambaye amekamilika, ni vitu vitu tu, ama ako yellow baby, ama nikimzaa atakufia hapo hapo.
Aha. Mm. Mm.
Lakini Mungu ana ripoti ya mwisho. Daktari anaweza kuwa na ripoti zake, lakini inapofika kwa Mungu, yeye ndiye anaye jawabu la mwisho.
Woo! Hallelujah. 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 Hallelujah.
Kwa hivyo ilikuwa ya kwamba haiwezekani.
Mm.
Daktari alinivunja moyo sana kule Nairobi Kenyatta.
Mm.
Alinivunja moyo. Aliniambia kwamba mama, haiwezekani. Kwa sababu kulingana na ufahamu wake ama usomi wake ilikuwa ni kwamba ile mimba ya kwanza ilifaa nipate sindano ambayo inaitwa Coombs test, ambayo sikupata. Kwa sababu sikufahamu ya kwamba ni nini ambacho kinaendelea hapa katikati.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo ikawa nimepata ujauzito mwingine pasipo kupata hiyo sindano. Na kulingana na ufahamu yake alijua kwamba haiwezekani. Kwa hivyo aniambia ya kwamba haiwezekani, na akaniambia kwamba mama, iwapo utaendelea hivi, kuna wakati utafika damu itatokea kwa mapua, kwa masikio, kwa macho, na hapo ndio itakuwa mwisho wako. Na aliponiambia hivyo, nilikuwa nimewacha mume wangu nyumbani. Niliporudi nikamwelezea na tukasema kwamba ni maombi. Na nikaambia Mungu ya kwamba nilijitunza nikiwa msichana na siwezi kufika kwa nyumba wakati wa kupata watoto naanza kuzaa vitu ambavyo si mwanadamu.
Praise God. Mm.
Hiyo haitampa Mungu utukufu.
Mm-mm.
Na kwa hivyo nikawa na imani.
Amen. Amen.
Na kila wakati nikawa ninashika tumbo yangu nikiambia Mungu ya kwamba lazima hapa tutatoka na mtoto ambaye atakupa utukufu, mtoto ambaye amekamilika, mtoto ambaye, na hivyo ndivyo Mungu alinitendea.
Amen. Amen. Praise the Lord.
Nilizaa mtoto. Baada ya mtoto kutoka nje niling'ang'ana Kwanza nilisikia sauti kaambia Mungu asante, huyo ni mtoto. Na nilipong'ang'ana kumtazama nikaona mtoto amekamilika, masikio, mikono, vidole, kila kitu kiko sawa.
Praise the Lord.
Daktari akaniambia ni mtoto msichana.
Woo!
Tukaamua kumuita Miracle Esther.
Praise the Lord. Anaitwa Miracle Esther. Who has the final say? Jehovah has the final say. Jehovah turns my life around. Jehovah does turn my life around. He makes a way where there seems to be no way. Jehovah has the final say. Mama, naomba umsalimie mume wako tu, dadi, msalimie mchungaji, msalimie watoto wako, salimia jamaa. Tunawaambie kwamba mimi ndio huyu basi ninaishi, na mimi ndio huyu basi aliyedhaniwa kwamba hatakuwa na watoto, na hata akiwa nao watakuwa watoto ambao walivyofikiria. Mungu ndio huyu ameniwezesha. Wasalimie tu tafadhali, nakupa muda huu, salimia mama yetu.
Kwa hivyo nataka kumshukuru Mungu kwanza kwa ajili ya upendo wake kwangu, na nataka kumpa salamu nyingi sana mume wangu mpendwa ambaye ni mwaminifu, ambaye ahadi alizonipa wakati wa harusi zilikuwa za hakika.
Amen. Amen.
Ninampa salamu na mshukuru kwa utunzi ambayo alinitunza wakati huo na pia baada ananitunza.
Amen.
Na hivyo basi nashukuru watoto wangu, nawapa salamu, naombea kwamba Bwana Mungu akaweze kuwabariki, na waombea, na najua ya kwamba wataendelea kumpa Mungu utukufu wakati wowote wanapoonekana.
Amen. Ni ushuhuda mama yetu, ushuhuda mama yetu Phyllis Madara. Ujauzito wa kwanza mimba ikatoka. Ujauzito wa pili miezi 11 mtoto akiwa tumboni. Wa mimba iliyofuatia ya tatu, akawa amewabeba watoto wawili kwenye tumbo lake, lakini kwa majuma mawili ya kwanza ikawa ni mdhaifu, ni mdhaifu, ni mdhaifu. Akaambiwa na daktari, you need total bed rest, but see what God has done. Come and see what the Lord has done. God is a wonder, God is a way maker, a miracle worker, and God can make a way where there seems to be no way. He makes the barren mother, they makes the barren woman to be called a mother of children. That is the God of Mama Phyllis. That is the God you can believe in this morning and trust in him that he can do more than what you can imagine or think or even ask of him. I want to believe that as you unaposikiza ushuhuda huu kwa leo hii ya kwamba Mungu atakugusa pakubwa zaidi. Napenda kumweka mama yetu tu kwamba ataomba tukimaliza. She will make a prayer as we'll be ending up the program in the name of Jesus Christ. And ma'am, please, I just want to pray that you stay with us. Tupate request kidogo, tapata request kidogo, na itakuwa ni utaomba pamoja nasi, because someone somewhere could be believing God for a child, and I believe the grace that has worked. Ama kuna mtu ambaye amekuwa akipata ujauzito lakini haoni inapotelea wapi, pengine ikifika tu mwezi wa 6 inatoka, pengine ana nini. The grace that carried you through, we want to pray that you release the grace, especially to the mamas ambao wanapitia changamoto hizo za ujauzito upo ama amekaa muda bila kupata ujauzito. I believe the prayer you're going to make here today will work out something in the life of someone in the name of Jesus Christ. Si ndio mama yetu? Naomba tafadhali katika jina la Yesu Kristo. Naomba kidogo tumpe nafasi ya kupumzika kidogo tu, and then tutapata some text hapa. Maybe just read. Let me just do something here. Maybe just read a few texts here. Oh my. There's this song that is singing me. Who has the final say? Jehovah has the final say. Who has the final say? Jehovah, Jehovah has the final say. Jehovah turns my life around. Jehovah turns my life. I don't know if we can get that song. I wish we got that song. Is it possible we can get that song? Let me see if we can get that song. I'll be very glad. Mama yetu, naomba tafadhali tu nikukaribishe. Just make a prayer, a compacted prayer. And let's make some intensive prayer here. And mama, please, mama yetu na watu ambao wako katika ndoa, pengine umekaa muda mrefu, and I would believe that God is going to work something in your life.
Na kama unayo tafadhali just send to this number here 0706 395 077, 0706 395 077, 0706 395 077. Tuma chochote ambacho ungependa tu tuamini Mungu kwa pamoja, and then we will pray together in Jesus' precious name. Mama, let's just pray. Let's just pray. I know. Let's just lift up our hands and pray. Let Mama pray. Let your Mama pray a prayer of faith in Jesus' name, especially for them that are trusting God for children, or they, I mean, and there has been some changamoto here and there. Let's just believe and pray in Jesus' name. Mama, make prayer.
Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu.
Hallelujah. Yes, Lord.
Ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu.
Hallelujah.
Mungu uliyemtembelea Sara wakati wake mgumu, mfalme wa ajabu, hatimaye akaweza kumpokea Isaka.
Amen. Mm.
Mfalme wa ajabu, wewe ndiye Mungu tunakuita wakati wa sasa.
Mm.
Mfalme aishie milele, nataka kuwaleta hao wamama ambao wanahangaika, mfalme, kwa ajili ya kuweza kupata watoto. Baba aishie milele, naweza kuwainua mikononi mwako.
Hallelujah. Mm.
Ninaomba ya kwamba Jehova ukaweze kuwatembelea.
Mm.
Mfalme aishie milele, ninaomba ukaweze kuwaguza wale ambao hawana tumaini, mfalme.
Mm.
Wengine hata ndoa zao ziko karibu kuvunjika kwa sababu ya kupata watoto.
Mm.
Ninaomba ya kwamba Bwana ukaweze kuwatembelea katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. Hallelujah.
Wale ambao, mfalme wa ajabu, ndoa zao zinahangaika kwa sababu hawana tumaini, hawapati mtoto wakati wa sasa, ninatuma ya kwamba nguvu zako zikaweze kuwaguza, wakaweze kupokea watoto katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. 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 Kabazanta moroboziti karabazamba. Ndiyo. Hallelujah. Yes. Jina la Yesu Kristo.
Wewe Mungu uliyenisaidia, uliyeniguza, uliyenipa hawa watoto, ninaomba Bwana ukaweze kuwatembelea, Bwana ukaweze kuwaguza, Bwana ukaweze kuwaponya, kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu.
Yes. Ndiyo Bwana. Yes. Hallelujah. Ndiyo Bwana. Mm.
Wewe uliyemtembelea Sara, Jehova, ukaweze kuwatembelea. Wewe uliyeniguza mimi Bwana, ukaweze kuwaguza katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba kwamba Jehova ukaweze kuwatembelea, tembelea kila mmoja, guza kila mmoja, ponya kila mmoja, kwa sababu wewe ni Mungu.
Shamparamazente. Ah. Hey.
Jina lako libarikiwe Jehova, kwa sababu wewe ni mwaminifu.
Ndiyo Bwana. Hey.
Guza Jehova, watembelee mfalme, wakumbuke Mungu wa ajabu, maana ni Bwana unayekumbuka.
Guza Bwana, watembelee Bwana, wakumbuke Bwana. Hallelujah.
Mungu uliyenipa hata na watoto mapacha, unaweza kuwapa pia.
Yes, unaweza kuwapa Bwana, wape Mungu, wape Bwana.
Ninaomba Jehova ukaweze kuwapa, ukaweze kuwapa Jehova.
Ndiyo Jehova.
Ulinipa ushuhuda, pia leo wape ushuhuda Jehova, kwa utukufu wa jina lako.
Hey.
Asante kwa sababu unatenda Bwana.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Mungu wetu, asante Mungu mkuu, asante Baba yetu.
Asante kwa sababu unajibu maombi yao. Asante kwa sababu unaguza. Asante kwa uaminifu wako. Jina lako libarikiwe.
Jina lako libarikiwe Bwana.
Katika jina la Yesu nimeomba. Amen.
Amen, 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 amen. Wow. Hallelujah. Hallelujah. Bwana unajibu maombi, naamini umejibu maombi ya mtu leo hii. Muondolee aibu yake na umvalishe vazi la sifa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tupate wimbo wake Judy na Holly. Tupate wimbo wake Judy na Holly. Then nikirudi nitakuwa nikisoma baadhi ya requests zenu na nitakuwa ni nzuri zaidi katika jina la Yesu Kristo.